Baringo ni eneo linalojulikana sana kwa masuala ya ufugaji na pia ukosefu wa usalama ambao unakuwa kisiki cha shughuli za kilimo kwa wakazi. Kaunti hiyo sasa hata hivyo imeanza japo polepole kupata utambulisho mpya kutokana na kuwa eneo linalotoa asali bora zaidi nchini. Asali hiyo kutoka baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo sasa yameanza kuipa Baringo maarufu kwa njia ya kipekee.
Safari katika barabara ya Kabarnet Marigat inakufikisha katika kituo cha biashara cha Koriema. Hapa kundi la wanawake na wachuuzi kwa jumla wanashindana katika kuuza bidhaa zao kwa wasafiri. Kinachoonekana zaidi hapa hata hivyo ni asali maarufu ya Baringo.
Hii ndio mali yetu Baringo, tunajivunia kama ni dhahabu yetu.
Asali ya Baringo, especially ya Koriema, iko mzuri sana. Hakuna kitu tumeongeza. Ni smart vile inatolewa tu kwa mzinga, ni hivyo hivyo.
Ni madai ambayo Gladys na wachuuzi wengine hapa Koriema wanaafiki. Safari ya kuangazia kunakotoka asali hii inatufikisha katika kijiji cha Kapkuikui, kijiji kilicho na kila kinachohitajika kwa utengenezaji wa asali bora. Eneo kame linatoa mazingira bora kwa nyuki kuishi na hilo huchangia kupatikana kwa asali kwa wingi. Hapa tunakutana na Simon Chesang ambaye ni mfugaji nyuki. Katika eneo lake kuna mizinga 30 inayochangia asali inayopatikana kwa mauzo katika soko la Koriema. Mizinga hii ambayo imetengenezwa kwa muundo wa kisasa inatoa mageleni 30 ya asali ghafi kila msimu.
Mtu binafsi anapata mpaka kilo 500, half ton mtu mmoja. Wengine unapata kilo 400, wengine kilo 300 kulingana na uwezo. Unaona sasa ukipata ndoo 30,
Simon ana afua ya kuiuza asali kama ilivyotoka mzingani au kuisafisha zaidi na kuiweka katika vikopo kupitia chama cha mauzo ambacho yeye ni mwanachama. Takriban kila kinachotoka mzingani kina thamani.
maseka inabaki juu. Hiyo maseka sasa tunaenda kuosha, alafu tunawacha ikauke kidogo, alafu tunaenda process inakuja beeswax. Alafu the liquid tuna sieve tena, alafu tunaacha ikae kidogo, hiyo povu ikuje juu tutoe, alafu tu package.
Usafishaji unaofanyika hapa hauna makubwa. Asali hupimwa ubora wake kwa kuhakikisha kiwango cha maji kilichomo hakizidi 20%.
Hiyo ni kuu 19. So sio nyepesi sana.
Hilo likiafiki, basi asali hiyo iko tayari kufikishwa sokoni. Asali hii ni muhimu kwa wanawake hapa Koriema wanaojivumbulia riziki kwayo. Wamepata faida kubwa hasa baada ya usafishaji na upakiaji wa bidhaa hii kwa vikopo vya uzani na ukubwa tofauti. Licha ya hayo, ni jukumu la kila mfanyabiashara kuhakikisha bidhaa zake zimefika sokoni kwa wateja.
Kama sasa hapa wakati unajua inategemea mbio yako ndio upate, inategemea mbio yako juu gari inaweza enda inasimama mbali, ama ikisimama unaamuka saa hizo unakimbia, na kuna wengine bado wako young, wako na mbio, wanafika haraka na wanauza kitambo wewe ufike watu washanunua.
Lakini ukienda average hivi unaweza uza kitu kama 5,000 mpaka 2,000 hivyo.
Licha ya ushindani uliopo, wafanyabiashara hapa wameweza kujikimu na kuboresha maisha yao na familia zao.
Hii asali yetu imetusaidia sana kwa mahitaji ya nyumbani, kulipa fees, chakula, kila kitu. Huwa tunaambia hata watu wasichome makaa ndio tuweze kupata asali kwa wingi. Unajua wakichoma makaa hiyo moshi inaua, inafukuza nyuki, na tena kukata miti nyuki waweze pata nini chakula.
Mbali na yote hayo, wanaamini kuwa mambo huenda yakawa bora zaidi iwapo watakuwa na vifaa muhimu na soko hapa nchini na kimataifa.
Tungekuwa naye na hizi machine hasa honey warmer, kama tungekuwa na honey warmer tunge warm about 300 to 500 kilos per day. Hiyo ndio challenge yetu.
Sisi wenyewe ni wataalamu, lakini ni ile hatuna uwezo wa kutosha, hatujakuwa exposed.
Hilo wanatumai litawafikia kupitia mafunzo zaidi ya ufugaji nyuki ili kuimarisha urinaji asali na kuwawezesha kupata kiwango kikubwa na ubora ufaao kukidhi soko la kimataifa. Brenda Wanga, NTV.